Katibu Mkuu, tukipokea malalamiko ya mwananchi kutoka mkoani kwako, alafu anasema ameshakuja kwako zaidi ya mara tatu haujamhudumia, ujue wewe na wizara utatuambia kwa nini, yaani utatuambia kuna sababu gani za kuendelea kuwepo pale, kwa sababu yakija kwetu tunarudisha kwako ili tupe ushauri au yatolee ufafanuzi. Likirudi kwako unalitekeleza. Kwa nini kulitekeleza mara ya kwanza? Niwaombe sana, hii ni Februari, yeyote atakayokuja kuanzia Januari, Machi, alafu mwananchi akasema nimeshaenda kwa kamishna zaidi ya mara tatu, kamishna hajanihudumia, ujue wewe kuna matatizo. Na bahati mbaya sana, siwatishii, mfumo umetoka, lakini wote ni makaimu, hakuna aliyethibitishwa hata mmoja. Tutawapima kwa hayo yaliyopita na haya ninayoyasema sasa, kwa sababu barua zinajaa pale ambazo ni malalamiko ambayo wewe kamishna ungeyamaliza. Kwa nini ukirudishiwa unalimaliza? Kwa nini kulimaliza kabla halijaja wizarani? Kwa nini nikikuuliza mimi wizarani unanipa majibu yaliyo sahihi? Unashindwa nini kumwambia yule mteja? Na majibu yenu yawe kwa maandishi kwa wateja. Habari ya kujibu hivi hivi kichwani kichwani na yeye anakuletea kwa maandishi hatutaikubali. Ili tujue ulimjibu nini yule mteja, tujue hata anapolalamika huku alishapata majibu sahihi, lakini kwa kutoridhika kwake na yale majibu amepanda wizarani. Kwa hiyo naomba sana katika hili tuelewane, mtambue wajibu wenu katika utekelezaji wa kuhudumia wananchi. Wewe kamishna na watu wako wa mipango miji, sijui mthamini, sijui mvalo, nani ulionaye pale, afisa ardhi ulionaye pale, tekelezeni majukumu yenu, nendeni kule mkayasolve.